Mechi kwa kweli ilikuwa ngumu kwa upande wangu kwa sababu wachezaji wangu bado walikuwa na machofu, na japo kuwa tumepata muda mzuri wa kupumzika, na mechi ilikuwa na tension kwa sababu sisi wenyewe tuna pointi 13 na wenzetu wana pointi 13. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa upande huo, kwa sababu sisi sasa hivi tushaondoka katika sehemu ya danger zone, tupo juu sasa. Kwa hiyo nimefurahika sana mechi yangu kwamba kushinda kwa mchezo wa leo.
Mwalimu, mafunzo walikuwa wazuri sehemu gani?
Mafunzo walikuwa wazuri katika eneo la midi kwa sababu walikuwa wanacheza mpira wa direct football. Direct football unapocheza lazima kila kati mpira unakuwa katika sehemu yako kule. Kwa hiyo walikuwa wazuri katika mipira kuipeleka mbele, lakini walikuwa sio wazuri katika kumalizia mipira ile ambayo wanapelekewa masenta forward wao. Kwamba lazima tutoke na matokeo mechi ya leo. Lazima tupate matokeo kutokana matokeo yetu yalikuwa ya kusuasua, leo tunashinda, tuna draw, mara tunafungwa, tunashinda, tuna draw, tunafungwa. Kwa hiyo ili tutoke huku chini, lazima hii mechi tuipate na hawa wabaki pale pale, sisi tu overtake.
Tutegemee nini katika mechi inayofuata?
Tutegemee kwamba tutajiweka vizuri zaidi kama makosa ambayo yaliyotokea katika mechi ya leo hii ili tuweke sawa mechi inayofuata ili iwe yasijitokeze.
Unawaambia nini wana Kipanga?
Wawe na ustahimilivu, mambo mazuri yanakuja zaidi.
Nashukuru sana.
Asante.